Leo msikilizaji, ni Jumanne, siku ya 17 tangu Rais John Pombe Magufuli wa Tanzania aonekane mbele ya umma, na licha ya uvumi ulioenea kwamba anaumwa, serikali yake bado haijatoa majibu ya wazi kuhusiana na aliko rais huyo mwenye umri wa miaka 61. Jacob Safari ana mengi zaidi katika ripoti ifuatayo.
Yuko wapi Rais Magufuli? Ndilo swali wanalouliza wengi, na swali hilo linaishia kwa watu kukamatwa, na sasa wachambuzi wanasema kimya hicho kina mshindo. Nick Cheeseman ni profesa wa demokrasia katika chuo cha Birmingham na anasema, na hapa namnukuu, kivyovyote vile serikali inajaribu kupoteza muda tu, na inaweza kufanya hivyo iwapo tu rais ni mgonjwa, amelemaa au amefariki. Mwisho wa kunukuu. Mara ya mwisho Magufuli kuonekana mbele ya umma ilikuwa tarehe 27 Februari, na rais huyo ambaye ni muumini wa kanisa Katoliki hajahudhuria ibada ya misa kwa Jumapili tatu sasa, ambapo kama kawaida yake huwahutubia waumini wengine baadaye. Kukosa kuonekana kwa Magufuli kunakuja wakati ambapo Tanzania imeshuhudia vifo na kile kinachoitwa magonjwa ya kupumua kuyakumba majina makubwa ya kisiasa nchini humo. Ila wiki moja kabla ya kuonekana kwake, rais huyo wa nchi hiyo ya Afrika Mashariki alikiri kwamba virusi vya korona vinasambaa nchini mwake, hasa baada ya kifo cha makamu wa rais wa Zanzibar Maalim Seif, ambaye baadaye iliripotiwa kwamba amefariki kutokana na ugonjwa wa COVID-19. Mkurugenzi wa shirika la afya ulimwenguni WHO barani Afrika, Dr. Matshidiso Moeti amesema shirika hilo lingependa Tanzania ijiunge na nchi zingine duniani katika juhudi za utoaji chanjo, ikiwemo kujiunga na mpango wa COVAX unaotoa chanjo kwa nchi maskini duniani ili iwakinge raia wake kutokana na kuenea kwa virusi vya korona.
I think whatever is the case with President Magufuli, we can only wish him well if these stories are indeed true, and we very much reiterate our preparedness to support the government and the people of Tanzania.
Nafikiri kwa hali yoyote ile aliyo Rais Magufuli, tunaweza tu kumtakia kila la heri iwapo haya yanayosemwa ni kweli, na tunaotangaza tena msimamo wetu wa kuwa tayari kuisaidia serikali ya Tanzania na watu wake.
Jumanne iliyopita, kiongozi wa upinzani ambaye anaishi Ubelgiji, Tundu Lissu, alianza kuuliza maswali kuhusiana na uwepo wa rais huyo, akisema kwamba duru zimemwarifu kwamba anaugua na magonjwa mengine ya awali yaliyokuwa nayo yamesababisha hali yake kuwa mbaya zaidi. Kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe amesema kuwa katiba ya Tanzania inamtaka spika wa bunge kuweka wazi taarifa kuhusiana na afya ya rais, akisema haifai kuwa siri, kwani Watanzania walikuwa wakipokea taarifa kuhusu afya za marais wao wa zamani Benjamin Mkapa na Jakaya Kikwete walipokuwa nje ya nchi wakipokea matibabu. Shirika la habari la Reuters limejaribu kumtafuta msemaji wa serikali Hassan Abbas atoe tamko kuhusiana na suala hilo la afya ya Rais Magufuli, ila hajajibu simu wala ujumbe waliomtumia.
Ni taarifa yake Jacob Safari na hali ya mambo ilivyo nchini Tanzania. Mamlaka ya usimamizi na udhibiti wa dawa wa Umoja wa Ulaya EMA imesema inaangazia athari za chanjo zote wakati ikichunguza kuganda kwa damu kunakohusishwa na chanjo ya AstraZeneca. Lakini mkuu wa mamlaka hiyo anasema wanaendelea kuwa na imani juu ya usalama wa chanjo hiyo. Mengi zaidi katika ripoti hii inayosomwa na Iddi Ssessanga.
EMA imesema faida za chanjo ya COVID-19 kutoka AstraZeneca zinaendelea kuzidi hatari zake baada ya mataifa kadhaa kusitisha matumizi ya chanjo hiyo kutokana na wasiwasi juu ya kuganda kwa damu miongoni mwa watu waliodungwa chanjo hiyo. Mkurugenzi mtendaji wa EMA, Emer Cooke, amesema hakukuwa na ishara zozote kwamba matukio ya damu kuganda ambayo ameyataja kuwa ya nadra kumesababishwa na chanjo hiyo, lakini wataalamu walikuwa na tathmini uwezekano huo. Amesema imani katika usalama wa chanjo ni muhimu na kwamba wakala wake ulikuwa unafanya tathmini ya kisa kimoja kimoja.
So while the investigation is ongoing, we are
Wakati uchunguzi ukiendelea, kwa sasa bado tunaendelea kuwa na imani kubwa kwamba faida za chanjo ya AstraZeneca katika kuzuia COVID-19 pamoja na hatari zinazohusiana na ugonjwa huo za kulazwa hospitalini na kifo, faida hizo zinazidi hatari zinazosababishwa na athari zinazotokana na chanjo hiyo.
outweigh the risk of these side effects.
Cook amesema hali kama hiyo inatarajiwa, akimaanisha visa kadhaa vya kuganda kwa damu ambavyo vimeripotiwa kutokea kufuatia kudungwa kwa dawa hiyo.
Unapokuwa na mamilioni ya watu ni jambo lisiloepukika kutokuwa na matukio mazito ya ugonjwa unaotokea baada ya chanjo, amesema mkurugenzi huyo. Kiwango cha kuripotiwa kwa kuganda kwa damu miongoni mwa watu waliochanjwa kinaonekana kuakisi kiwango katika jamii jumla, amefafanua Cook, na kuongezea kuwa shirika hilo pia limepokea idadi sawa kutoka chanjo nyingine kutoka kote duniani. Hata hivyo, amesema EMA imeanzisha uchambuzi wa kina kubaini iwapo chanjo hizo zinaweza kuwa zilisababisha matukio hayo. Kumekuwepo pia na uvumi juu ya iwapo shehena mahsusi za chanjo hiyo huenda zinasababisha kuganda kwa damu, lakini Cook amesema uwezekano wa hili ni mdogo sana na kuongeza kuwa shirika lake litawasilisha matokeo ya uchunguzi wake siku ya Alhamisi. Mataifa ya Sweden na Latvia leo yamesitisha matumizi ya chanjo hiyo na kupelekea mataifa yaliyoacha kuitumia barani Ulaya kuzidi dazeni tangu ripoti zilipoanza kutokea kuhusu athari kwa watu baada ya kupata chanjo hiyo. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pia ilitangaza jana kusitisha mpango wa kutoa chanjo hiyo hadi hapo baadaye. Kamati ya wataalamu wa shirika la afya duniani WHO inakutana hivi sasa kupitia visa hivyo. Nilitarajiwa kutoa tamko kufikia mwishoni mwa siku ya leo.
DW tunavuma kwa kishindo.
Wanajeshi na polisi nchini Uganda wamemrudisha nyumbani kwake kiongozi wa upinzani Robert Kyagulanyi kwa siku ya pili mfululizo. Hii ni baada ya kumzuia kupeleka malalamiko yake kwa mkuu wa majeshi kama alivyopanga leo na viongozi wengine wa chama cha NUP. Mwandishi wetu Lubega Emmanuel ametutumia ripoti ifuatayo.
Robert Kyagulanyi maarufu kama Bobi Wine ameendelea na kile anachokitaja kuwa haki yake ya kuwasilisha malalamiko kuhusiana na mienendo ya wafuasi wake kukamatwa, kuteswa na kuzuiliwa bila kufikishwa mahakamani. Leo alipanga kuwasilisha malalamiko kwa mkuu wa majeshi. Alisisitiza kuwa hahitaji kufanya miadi na mkuu huyo ambaye alitarajia kumkuta kwenye makao makuu ya jeshi Mlimani Mbuya. Makamu wa rais wa chama hicho kaskazini mwa Uganda, Lina Zedriga, aliambia DW hivi kuhusiana na mpango huo.
Tunaenda kupeleka barua. Yes.
Mna appointment?
Si human rights, sitaki appointment.
Mara tu baada ya kuhutubia kikao cha wanahabari kwenye makao makuu ya chama cha NUP, Bobi Wine alikwenda katika kikao cha faragha na viongozi wengine wa chama hicho. Kumbe huku nje wanajeshi na polisi walikuwa tayari wamepata habari kuhusu mpango wao wa kwenda kwenye makao makuu ya jeshi. Walizifunga njia zote kutokea makao hayo ya NUP na kila gari lilikuwa likikaguliwa. Nusura askari wa vyombo vya usalama wamkose Bobi Wine, kwani baada ya kusubiri kwa muda walidhani amekwisha waponyoka, lakini mara akajitokeza. Mbio zikaanza na kuishia kwenye makutano ambapo gari alimokuwa lilizingirwa na majeshi na polisi waliojihami kwa silaha mbalimbali. Naibu msemaji wa polisi eneo la Kampala, Luko Esijire, amefafanua kwa nini wameamua kumrudisha nyumbani Bobi Wine badala ya kumruhusu kwenda kwenye makao makuu ya jeshi.
Didn't know the criteria he was going to use, so we decided to just march him back home.
Hatukujua utaratibu ambao alikuwa anaenda kutumia, ndio tukaamua tumrudishe nyumbani, kwa sababu mara nyingi anatoa mwito kwa watu kujitokeza barabarani kuandamana.
Awali Bobi Wine alimkosoa Rais Museveni kwa kuendeleza kipindi cha muda wa kutotoka nje usiku, akisema kuwa hali hii inazidi kuathiri uchumi.
That General Museveni does not care whatsoever
Hii inaonyesha kwamba Jenerali Museveni hajali hata kidogo kuhusu maisha yenu, alimradi akizidi kushikilia mamlaka. Ndiyo maana anadumisha kafyu ambayo kwetu sisi ni ya kisiasa.
is a political curfew.
Kwingineko, mahakama imetupilia mbali maombi ya wafuasi 49 wa chama cha NUP waliotaka mashtaka dhidi yao yaendeshwe katika mahakama ya kiraia badala ya ile ya kijeshi. Jaji aliyesikiliza shauri hilo amesisitiza kuwa mahakama ya jeshi inaendesha kesi hiyo kisheria. Kundi hilo linakabiliwa na mashtaka ya kupatikana na bunduki moja kinyume na sheria. Lubega Emmanuel, DW, Kampala.
Leo msikilizaji, ni Jumanne, siku ya 17 tangu Rais John Pombe Magufuli wa Tanzania aonekane mbele ya umma, na licha ya uvumi ulioenea kwamba anaumwa, serikali yake bado haijatoa majibu ya wazi kuhusiana na aliko rais huyo mwenye umri wa miaka 61. Jacob Safari ana mengi zaidi katika ripoti ifuatayo.
Yuko wapi Rais Magufuli? Ndilo swali wanalouliza wengi, na swali hilo linaishia kwa watu kukamatwa, na sasa wachambuzi wanasema kimya hicho kina mshindo. Nick Cheeseman ni profesa wa demokrasia katika chuo cha Birmingham na anasema, na hapa namnukuu, kivyovyote vile Serikali inajaribu kupoteza muda tu, na inaweza kufanya hivyo iwapo tu rais ni mgonjwa, amelemaa au amefariki. Mwisho wa kunukuu. Mara ya mwisho Magufuli kuonekana mbele ya umma